Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema maneno haya, naomba nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie janga hili la korona liweze kupotea katika dunia na katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pili, naomba nizungumze jambo moja katika jamii. Leo nizungumze kitu ambacho kinachoitwa maajabu ya mti wa muhogo. Maajabu wa mti wa muhogo. Ieleweke kwamba muhogo una matawi na yale matawi yamegawanyika. Kuna muhogo majani yake yamekaa saba na kuna muhogo majani yake yamekaa matano. Muhogo majani yaliyokaa saba yanafanya kazi gani katika maisha ya mwanadamu? Na muhogo majani yake yaliyokuwa matano yanafanya jambo gani katika maisha ya mwanadamu? Naomba unisikilize leo nichambue kidogo kuhusiana na muhogo wenye matawi matano, yaani majani yake, ule mti wake umekaa hivi, una majani matano. Haya majani matano, kwanza nataka nikupe ni herufi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitamka alif, lam, he na kuendelea pale, zina maana kwamba zimekaa hivi, maana yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale majani matano kama yamekaa neno Allah Subhanahu wa Ta'ala, majani yale yana faida gani? Nikwambie faida ya yale majani yaliyokuwa matano. Ukiyachukua yale majani matano, ukayachukua na kuyachanganya majani yale, ukayachukua ya majani matano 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 matano, yani matano mara tano, maana yake kwamba vile vikonyo vitano, ukachukua kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Chukua yale majani, alafu yale majani yaroeke. Baada ya kuyaroeka yale majani, usifanye chochote, majani yale yakae masaa 24. Yakishakaa masaa 24, chukua yale majani, kunywa. Kama unaumwa na tumbo, majani yale, yani ile dawa inakuwa ni dawa ya tumbo, kutuliza maradhi ya tumbo, tumbo la aina yoyote, lakini sharti yale majani yawe matano. Lakini majani yale yale matano, ukiyachukua majani yale matano, ukiyatwanga yale matano ambayo ni mara 1, 2, 3, 4, 5, ukiyatwanga. Baada ya kuyatwanga, chukua na mafuta ya nazi. Ukishachukua na mafuta ya nazi, yachanganye yale majani yale yale matano. Ukishayachanganya yale majani matano na mafuta ya nazi, basi yaweke kwenye maji. Ukishaweka kwenye maji, nenda kaogee. Katika wakati wa kuoga, sugua mwili wako wote. Majani yale matano yanaondoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Majani yale yale matano ukiyatumia vizuri, majani yale yale matano ambayo ni mapande matano matano, 1, 2, 3, 4, 5, ukavichukua vile vikonyo vitano, yatwange twange yale majani, yachanganye na mafuta ya nazi. Alafu yale majani baada ya kuyachanganya na mafuta ya nazi, yaache yakauke. Yakishakauka, nenda kafukize kwenye biashara yako au kafukize kwenye nyumba yako. Kama ni biashara, utaona biashara hiyo itakuwa na wateja, ni mvuto katika biashara yako, ni mvuto kwa wateja. Kama wateja hawaji, chukua yale majani, fukiza, utaona maajabu yake. Yale yale majani matano, kama umefukuzwa kazi au unahitaji kazi, tuchukulie umefukuzwa kazi tena kwa mambo ya kiajabu ajabu, umefukuzwa kutokana na mikosi na nini, chukua yale majani matano yachanganye. Baada ya kuyachanganya na mafuta ya nazi, yale majani yaogee, lakini chukua nusu nusu yaweke kando, baada ya mengine kuweka kando. Haya uliyoyawekea kando, basi nuia, alafu jifukize, mwambie kesho nataka nirudi kazini. Biidhnillah utaona maajabu yake. Majani yale majani matano yana siri kubwa na yana muongozo mkubwa kwa mwanadamu katika kujitibu kupitia majani yale matano.
Sasa nije nikuambie majani yale matano ili uweze kuyaona jinsi gani, kama we ni mtaalamu wa kuyatumia majani yale matano. Majani yale matano, ukichukua majani yale matano, kama una uwezo wa kuchukua zafarani alafu ukaandika neno bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, mara majani yale matano yote ukayaandika bismillahi rahmani rahim katika yale majani, yaweke kwenye maji ya glasi. Chukua glasi, weka yale maji, alafu ukishaweka basi endelea kusema bismillahi rahmani rahim mara 21 wakati umeyaweka yale majani pale. Alafu yale maji yatajichuja, yaweke masaa 24 au masaa 12. Alafu kama kuna mtu amepigwa zongo, chukua yale majani mpake mwili mzima tu, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Kwa uwezo wake Allah utaona maajabu. Hii ni siri ya majani matano ya mti wa muhogo, ambaye mti ule wa muhogo watu wanautumia majani yale wanaita kisamvu. Sasa angalia, kuna kisamvu cha mpira na kuna kisamvu cha kawaida. Mimi nazungumza siri ya majani matano yaliyojificha ndani ya matibabu katika maradhi mbalimbali. Lakini pia nataka nikwambie faida moja. Majani yale matano ukiyachukua matano mara tano, alafu yale majani ukayatwanga, kama mtu ambaye ana ugonjwa wa mbalanga, anatoka vipele mwili mzima, chukua yale majani alafu mchue mwili mzima kwenye yale maukurutu, kwenye yale manini, kwa muda wa siku 5 utakuja kuniambia kwamba utapiga simu au utasema kupitia mtandao wangu huu au kupitia chaneli hii kuja kusikia kupata majibu kwamba umetibika au hajatibika. Na kama hajatibika niambie hajatibika, nitakwambia. Kama ametibika, lakini sharti kuwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha siri kubwa kupitia majani ya mti wa muhogo. Majani ya mti wa muhogo kuna siri ambazo zimejificha ndani, lakini kubwa zaidi haya niliyokuambia, lakini fuatilia kipengele kimoja baada ya kingine katika yale ninayokwenda nayo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.